Je, umewahi kusikia maajabu ya watu wanaoishi na maiti ndani ya nyumba? Kama kawaida, mtu anapokufa basi hatua inayofuata ni kuzika. Na mara nyingi katika tamaduni zetu watu huogopa sana kusonga karibu na maiti. Tazama video hii hadi mwisho na usikose kubonyeza subscribe. Hakika kuishi kwingi ni kuona mengi. Nchini Indonesia kunayo jamii moja ya watu waitwao Toraja. Watu kutoka katika jamii hii huishi na maiti ndani ya nyumba kwa muda mrefu sana kabla ya mazishi kufanyika. Si hayo tu, hata baada ya kuzika kunayo sherehe maalum ya watu kurudi walikozikwa wafu na kufukua tena. Jeneza zitafunguliwa, maiti kutolewa na kuvishwa nguo mpya, kupiga picha na maiti, kupangusa maiti na kuzika tena. Jamii hii ya Toraja kwa miaka sasa imekuwa kivutio kikubwa cha watalii wengi kule Indonesia. Jamii hii inaamini kwamba mtu anapofariki ni sawa na yule ambaye ni mgonjwa na maisha yake bado yanaendelea kama kawaida. Sasa mtu anapoaga dunia, mwili wake hupakwa dawa maalum ya kienyeji ambayo huzuia kuharibika kwake. Kisha chumba moja huteuliwa ambapo mtu huyo huwekwa. Katika chumba hicho maiti huwekewa chakula na sigara iwapo alikuwa mvutaji wa sigara. Kando na hayo, kitambaa maalum hutumiwa kupanguzia mwili kwa dawa maalum ambayo hufanya ngozi isipoteze muonekano wake wa kawaida. Na hivyo maiti huwekwa chumbani kwa miezi hadi miaka kabla ya kuzikwa. Wakati maiti inapokuwa ikilindwa chumbani, maandalizi ya mazishi pia hufanyika kulingana na uwezo wa wahusika. Siku ya mazishi inapowadia huwa tofauti na jinsi hufanyika kote duniani. Kwanza, lazima mnyama kwa jina nyati wachinjwe kwa wingi kama njia ya kutoa kafara. Pia mnyama mwingine ambaye hutolewa kafara siku hiyo ni mnyama kwa jina nguruwe. Baada ya kafara, mwili wa marehemu hupandishwa katika minara yenye kuning'inia na hapo maiti huwekwa kama njia ya kuzikwa. Makaburi katika jamii hii haichimbwi kwenda chini, bali wao hupeleka mili ya wapendwa wao katika mapango maalum ambapo majeneza huwekwa. Baada ya kuzikwa, wanajamii hurudi tena kila mwaka na kutoa mili ya wapendwa wao, kuvalisha nguo mpya, kupigwa picha na maiti, kisha kusafisha na kucheza. Hakika hayo ni maajabu ya jamii ya Toraja. Jina langu ni Godwin the Newsman